Inaangamishwa na mahakama. Sasa zile Nurdin aje anashika watu na Kinoti wanapeleka kotini. For example, mtu ameiba 9 billion. Akienda kotini anapatiwa fine ya 500,000. Kwa 8 billion unapatiwa fine ya 500,000. Inakuja namna gani? Kwa sababu gani Kenya inaangushwa na mahakama?
The ruling by the five judges was very parochial, very utopian, and very pedestrian.
Talk English.
Yes, I'm talking English.
The president, that is Uhuru Muigai Kenyatta, has been heard in public saying that the recent ruling by the courts overturned the people's power, diminished their power, and even stifled all efforts to fix all ills bedeviling this country. Many have viewed that as intimidation to them. But what exactly do Kenyans think about the same? Let's find out. Maoni yako ni yapi? Pengine unahisi kuwa kuna vitisho ambavyo vinaelekezwa katika judiciary yetu?
BBI is not a property of Raila Amolo Odinga and Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hii kitu ilisainiwa na wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niseme hivi, kama hao majudges wanataka kuona hizo masahihi ambayo watu walisaini, tutawaleta Capital City of Nairobi. Na mimi nataka niseme hivi, rais alisema tunaenda kuappeal that case, wakina Orengo wako pale, wakili wakubwa wakubwa. Na kama wana judges wanaleta ushenzi, tutadeal now in this capital city of Nairobi.
The ruling by the five judges was very parochial, very utopian, and very pedestrian.
Talk English.
Yes, I'm talking English. And very pedestrian. You know, judges, some five judges cannot conduct a referendum on behalf of 50 million Kenyans. It is judges, the judiciary cannot usurp the responsibility of conducting a referendum. It cannot usurp from the people. It is the mandate of the people of Kenya to conduct a referendum, not judges.
Singependa kusema kuwa ni vitisho, lakini kwa ukweli mimi ni mtu mwenye napenda rule of law. Kwa hii mahakama yetu tunajua the history of hii courts zetu mahali zimetoka. Kulikuwa na time ambapo judgment zilikuwa zinaandikiwa in the past regimes kwa huko kwa State House. Kwa hii saa hii mimi hata kama niko pro BBI, napenda mambo ya BBI, lakini na respect ile uamuzi wa koti wenye walileta nao, na ambapo imeenda kukua appealed huko kwa the appellate court. Ningependa kuwa tupe hao majaji heshima yao. Singependa kuwa ionekane kuwa kuna mtu anawatishia, because we believe in a rule of law, we respect our courts and we could love them to come out with a verdict ambapo yenye ionekane kuwa ni kama wamewekwa pressure kukuja na hiyo verdict.
You know, everyone have his own opinion. To me, I treat not a threat, but an opinion of president. But I say it's good for president to express himself because he presents the whole people in this country. So I think it's not the threat how the people are putting it, but the thought from president.
Obviously executive ina interest na hii outcome ya hii BBI, kesi ya BBI. Vile wako ni kama they are on the receiving end, manipulation na pressure itakuja from powerful forces, from both the shadows within the executive and the executive direct.
Do you feel like there are intimidations targeted at the judiciary?
There are intimidation targeted at the
What do you make of the same?
It's unfortunate. It's unfortunate. Ile tunaomba hao wapatiwe nafasi ya kufanya kazi yao.
With the wisdom they have, the Court of Appeal is going to overturn all the directions which were given by the High Court, because there is weight. The case has got weight. We have the able lawyers, and also Kenyans are yearning for justice. We want that referendum to come to the common man so that we decide, because we want inclusive. We want all the benefits which are being provided by the BBI.
One liner from you to CJ.
Me, I can tell Madam Koome just to be strong, to know, if you know, you know what you're doing. I think you are going to be our hero, a lady that can build a belief to leadership of women. And if it's going to make some decision being influenced with the state or some organs, then we are not going to allow another woman to lead us. Yeah.
Thank you.
Are you saying boy child is under siege?
But I'm planning, by the way, to start fighting for boy child. Because I can see, even if you see in this application or jobs, you'll see that a boy child suffering. Maybe someone have qualifications, but it's going to be left out because it's a boy child. We need a lady gender. But I think we should be given just freedom and a fair ground, whether you're a boy child or a guy child.
Kwa ukweli mimi niko na hakika huyo mama atakuwa Mama Martha Koome ambaye nimemjua kutoka nyakati zake za akiwa kwa FIDA, nimemjua ni mama mwenye amekuwa mjasiri, na nikiona hata nikiangalia venye alifanya unini interview yake, ni mama mwenye anaelewa kuwa atatoa hii koti yetu wapi na hii mahakama yetu mahali anaielekea. Nikaangalia hiyo vision yake ako nayo na mambo ya koti, nikaona kama kweli niko na uhakika mama atatekeleza yale yenye anafaa huko.
Ule CJ amechaguliwa Martha Koome, tafadhali hakikisha mahakama imefanya haki kulingana na wajibu wa raia wa nchi za Kenya. Saizi wananchi wanateseka, wanaumia, vijana wanafika miaka 40, 45 years hawajaoa, hawana watoto. Mtu anafika 60 years ndio anapeleka mtoto wake wa kwanza nursery school, kwa sababu hakuna kazi, hakuna mambo mzuri kwa hii taifa. Ni watu tu wachache ambao wanafanya mambo yao, wanapora hii nchi, na wakielekea mahakama, mahakama inawaachilia.
What I'm telling you, our Honorable Chief Justice Martha Koome, is that do due diligence to the BBI, to the Kenyans. If this case will be presented to the Supreme Court, do accordingly, because all of us, every part of this country, Kenya, it is expectant. We are waiting for that BBI through referendum so that we can give it the go-ahead, because we want to have an inclusive government which represents all Kenyans, whether you are Sikh, regardless of your tribe, society, whatever.
The current CJ will stand the test of time if, only if she will desist from taking the activist route. Judges must not be activists. The current CJ must uphold the rule of law.
Mama afanye kazi, na mimi nataka niambie mama, lazima urekebishe mahakama. Hii nchi inaangamizwa na mahakama. Sasa zile Nurdin aje anashika watu na Kinoti, wanapeleka kotini. For example, mtu ameiba 9 billion. Akienda kotini anapatiwa fine ya 500,000. Kwa 8 billion unapatiwa fine ya 500,000. Inakuja namna gani? Kwa sababu gani? Kenya inaangushwa na mahakama. Wafisadi wanashikwa wakipelekwa kotini, wanawawachilia wakichukua hongo zao. BBI document ya Wakenya ikikuja wanaiangusha. Shameless judges.
Is it about time we settled this whole BBI hulabaloo?
To me, I believe in BBI. And I think President and Raila Amolo Odinga, they have a good deal and a good idea for this country, bringing us BBI. Because you can see BBI is talking a lot about corruption, which is affecting our country mostly. Second, it's talking about the good representation, like having 70 constituency. That's the benefit. We're about increasing the revenue going to country from 15 to 35%. So I think it's a good document, and I'm here supporting as a person as Dandrai.